Jana Marioo aliweka interesting post kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na familia yake, kwa maana yeye, mpenzi wake na mtoto wao, and then akaandika, unadhani jina gani zuri la Kiislam litakalompendeza zaidi Bi Paula? Akamtagi Paula pale, akaweka na emoji ya love. Wow. Hapa ndo unaanza kujihisi mimi mbona ni yatima wa mapenzi, mapenzi mbona mimi kama hayanitaki and all that. Sasa story imekuja kuwa nzuri zaidi baada ya baba mzazi wa Paula Majani kuweka comment ya kusuggest majina ambayo Paula anaweza kwenda nayo ya Kiislam. So huenda ndoa tukawa nayo na very soon, na jina la Kiislamu limeanza kutafutwa na baba ana suggest, baba mkwe, ai nyie mnaongea nini? Mnataka kuyajua majina ambayo Majani amesuggest? Anyways, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry, na hapa niko na Silent Ocean. As you know me, I'm always calm with Silent Ocean. So niko nao hapa na story yangu ni ile ile ya Marioo na Paula. Hii bana ni story nzuri ya mapenzi. Ni kama Romeo na Juliet. Juliet. Ehe, oh yes. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na hii story yao hapa. Sasa kwenye hii post ya Marioo, Paula alikuja kucomment akaandika, my husband to be, mume wangu mtarajiwa. Oh my God. And then Majani akaja kureply kwenye hii comment ya Paula akaandika, utapewa jina la marehemu bibi yako, yani Sheila au Sheila. Akaweka pin, yani kwamba ndo jina zuri. Akasema, au tukupe jina la mama mkubwa wangu Pili. Yo, I love this story. So hii ni wazi kwamba very soon tutakuwa na ndoa, and of course kiukweli hali ya penzi la Marioo na Paula sasa hivi ndoa tunayo kabisa, na kizuri ni kwamba watu wanatamba nayo bana, mambo chini chini. Na si unajua Hamisa na Paula ni marafiki, kwa hiyo Hamisa kaolewa, Paula naye very soon. Bi Sheila au Bi Pili, ai nyie, kwani nyinyi hampendi haya mambo? So Marioo soon anavuta jiko na mambo yanaenda kuwa mswano. Una lolote, you know where to drop your comments, so drop it and drop it now. Kajala mama mkwe, Majani baba mkwe, Paula mke, jamani. Drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye.